Sasa halali halali, utakutana huko huko kwa Mungu bwana. Nani anakula cha halali hapa duniani? Anajipasisha tu mwenyewe, anajipakiki tu. Ukiendekeza endekeza dini bwana, utakufa maskini. Ndo anajipa moyo mwenyewe. Kwa hiyo subira, la kwanza linalojenga subira ni mtu kudumu kuwa mtiifu. Akiamrishwa atekeleze, akikatazwa akatazike. Huyu ndo anaambiwa ana subira, ana uvumilivu, ana tolerance. Kwa sababu ni jambo gumu kuambiwa usifanye, wakati ulioambiwa usifanye kwako lina maslahi, unalipenda, linakufurahisha, na wakati mwingine unaweza ukalifanya na watu wala wasikutie hatiani. Allah aliyekuumba anakwambia baya, sipendi, nitakuadhibu, lakini wanasema wamefanya wangapi na haijawa neno. Hii nataka moyo useme hili baya kweli halitakiwi, uache. Hili kweli zuri limehamasishwa sana, ufanye. Na wakati hili unalofanya faida yake ya duniani huioni kwa karibu. Kama kuambiwa uje hapa kipindi cha swala uswali, wakati huo ukisikia adhana mlangoni kwako kwa duka wateja wamezongea, wasema siwezi nikaacha wateja hapa, nikiondoka 500,000 za chap chap nazipoteza. Wengine wanauza biashara za mamilioni, anasema hapa mi kwa muda wa dakika 10 nitazoenda msikitini nishapoteza milioni 3 hapa. Anauza bidhaa zenye thamani kubwa. Kwa hiyo pesa kama ndo kipaumbele kwake, anabaki kwenye pesa. Hatoki akaja zake msikitini, wakati akitoka sana kubwa huko msikitini atadaiwa mchango. Umeme wetu umeisha, bomba zina matatizo. Anakuja humu kachukia. Sasa vigezo vyake vinamfanya yeye atafute kitu ambacho kinamfanya duniani awe huru, awe mtu mwenye heshima, ana pesa, ana maisha mazuri, ana starehe, hivi vitu. Kwa hiyo wewe unaweza ukastarehe, lakini starehe yako ikawa ya gharama, inakupeleka pabaya. Na unaweza ukafanya jambo lenye mashaka, watu wakaliona lina mashaka, lakini kumbe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hilo ndo jambo la kheri, lina faida. Vigezo havijulikani. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya subira, asabru ala taa, ni mtu kusubiri, kuvumilia, kuwa mng'ang'anizi, akabaki katika kuwa na tabia ya utiifu. Si lazima ufurahi wewe hapa duniani. Mtii Mola wako kwenye linalokupendeza na lisilokupendeza. Lakini cha muhimu kuzingatia, uwe unachofanya ni sawa mbele ya Mola wako. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. La pili, asabru anil maasiya, ni mtu kuvumilia kuacha yaliyokatazwa. Ukiona jambo hili nikifanya na muasi Allah, uliache. Na hili linataka uvumilivu. Wengi yanatushinda. Hili limekatazwa, nikifanya nitakuwa na asi. Hili nimeamrishwa, nikiliwacha ndo nitakuwa na asi. Sasa wewe uwe unajitahidi usiwe mtu mwenye kuasi, utekeleze yote ulioagizwa. Na hili ni gumu, ndio maana likatumika neno unatakiwa uwe na subira, uwe mvumilivu. Watu wanataka kazi ya jeshi, lakini hiyo kozi yake ya kwanza tu, recruitment course mbaya, wengine wanashindwa, wanakimbia. Ile kutolewa uraia ukapewa uaskari, anayevumilia ndo anamaliza kozi na pengine atapata nafasi nzuri akifaulu. Kasubiri. Kwa hiyo hayo ndo mawili makubwa. La tatu linalojenga subira ni uvumilivu wa kuishi na watu wengine. Wanadamu kama tunavyotofautiana sura, tunatofautiana tabia vile vile. Kwa hiyo kukaa katika community, nyumbani kwako una majirani, sehemu yako ya kazi unao wafanyakazi wenzio, unamosafiri, unamofanya biashara, unaamiliana na watu tofauti. Sasa kila mmoja na tabia yake. Wengine wana tabia utakazozipenda, wengine wana tabia zisizokupendeza. Unatakiwa uwe na uvumilivu wa kuweza kuishi na kila aina ya mtu, wakiwemo wale unaowapenda Na wakiwemo wale usiowapenda, wakiwemo wenye tabia nzuri kwako na wale ambao kwako unaona wana tabia mbaya. Yani tabia mbaya za unayemchukia zisije zikakupelekea wewe ukamwasi Allah kwa kufanya maamuzi haramu, maamuzi ya makosa, maana utadhulumu. Mtu kakutukana wewe bouncer au mpiganaji, ukaamua kumpiga. Sasa yeye katumia mdomo kusema maneno, wewe umempiga, pengine umempasua katokwa na damu. Au uko sehemu ya maamuzi umetoa agizo tumkamateni, kakamatwa, kawekwa ndani, msimtoe mpaka nitakapokuja mwenyewe, kwa sababu una maamuzi, umeamua hivyo. Adhabu uliotoa inakuja kuwa kubwa kuliko kosa la yule aliyekukosea. Umempa adhabu kubwa kuliko kosa lake. Kwa hiyo na hapa panahitaji subira, kuvumilia tabia za wenzio kunahitaji subira. Na la nne linalohitaji subira ni mtu kuvumilia juu ya masaib, mambo ambayo Allah mwenyewe huamua. Hajakufanyia mtu, lakini Allah mwenyewe huamua akakufikishia. Asabru ala almasaibi. Masaib ndo kama vile umekaa mwenyewe mzima wa afya, ukaja ukajishtukia umeugua, maradhi yakakuchukua, ukalazwa hospitali, pengine ukapata ulemavu, ikawa hivi ikawa hivi. Sasa jambo ambalo hulipendi lakini hujafanyiwa na mtu, limekutokezea tu kama musiba tu min masaibi, ni mmoja katika misiba au matukio yanayowatokea watu duniani. Una mali yako ikaja ikapigwa na mtihani, ikapotea, ukafilisika. Hajakufanyia mtu, lakini tena hapo na wewe kama huna subira utasema hapana, si Mungu mtupu, na mkono wa binadamu umo. Sasa uliuona huo mkono wa binadamu, hatua utakazozichukua hapa ni za maasi. Utakwenda kwa waganga, utafanya hivi, utafanya hivi, unazidi kupotea. Kwa hiyo unachotakiwa ukae katika istikama, uwe na njia, ushike njia iliyonyooka. Ujue mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu, halinifiki isipokuwa muumba wangu kaidhinisha. Lolote litakalo kutokezea, hatua utakazochukua usije ukakiuka mipaka. Uchukue hatua ambazo kwenye dini yako zinaridhiwa. Wewe ndio utakuwa mtu mwenye subira. Ukiumba pahala popote katika umo, unajiharibia mwenyewe, ushaacha njia ya sawa, unaenda kubaya. Kwa hiyo kuweni na subira, yani mmepewa formula ya maisha yenu, ndo dini, the way of life. Mupite kwenye njia. Kila kitu mmefahamishwa. Piteni kwenye njia ya sawa, msije mkakosea. Ndio mtakuwa mmekaa kwenye subira, mmesubiri. Mkichukua mamlaka, madaraka mikononi, mkajiamulia wenyewe kwa akili zenu, mnakiuka taratibu mbalimbali za dini, mtakuwa mnafanya makosa. Kwa hiyo wakaambiwa hawa, nyinyi mnaharibu, hebu jisaidieni kwa kuwa na subira, mukae katika mipaka ya dini. Na la pili, wasalati, na msubiri kwa kudumisha sala. Hii sala ni silatun baina al-abdi wa rabbihi, ndiyo mahusiano, mawasiliano baina ya kiumbe na Mola wake. Hebu amilianeni na Mola wenu vizuri, msije mkamkosea. Mambo haya mawili mkiwa nayo, mbona mmenyooka na mambo yenu yote yatakuwa yamenyooka. Subira na sala. Wastainu bisabri wassala, utlubu almuawanata ala umurikum kulliha, tafuteni msaada kwenye mambo yenu yote ya duniani. Bisabri wassala, msaada mtaupata kwa kuwa na subira na kushikamana na sala. Tahammulu ma yashuqu ala nafsi min takalifi shar'iyya, mkiwa na hivi vitu mtakuwa na pawa ya kuyabeba mambo ambayo ni magumu mazito yanayoilemea nafsi katika takalifu za kisheria. Yote mtayamudu mkiwa na hivi vitu viwili, asabru wa sala.
Lije litakalokuja, ukiwa na hivi vitu viwili kwako itakuwa ni saizi yako, huwezi kuharibikiwa. Takalifu za kisheria zikija, ukiwa ni mtu mwenye subira na ukiwa umeshikamana na swala, unaswali vizuri, litakalokuja wewe litakuwa la saizi yako, halikutoi kwenye track. Wa bisalati allati hiya imadu din, sabru. Na jengine ni swala ambayo ndiyo nguzo ambayo dini yote imetegemea hiyo swala. Swala ndiyo imadu din. Dini nzima, mwenendo wa maisha yenu umesimamishwa na hii nguzo hii ya swala. Dini yenu yote imo kwenye hii swala. Wa innaha, na hakika hii swala hii pamoja na inaonekanwa nyepesi, innaha, hakika ya swala, lakabiratun, wallahi ni jambo kubwa mno, linawashinda watu. Ai, maana yake innaha shaqatun thaqilatun, ni jambo zito, lina mashaka, halafu ni gumu, zito, linamlemea mtu. Illa ala alkhashiin, isipokuwa haliwi zito kwa watu wanyenyekevu wenye khushui. Allah atusaidie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Wa innaha la shaqatun wa thaqila, jambo lenyewe ni gumu na ni zito. Illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa watu wanyenyekevu. Wanyenyekevu mbele ya Allah ndo akina nani? Ai, maana yake almutawadhiina ni watu wenye tawadhu, wanyenyekevu. Almustakinin ni watu ambao wameelekea kwa Mola wao, istakanu ila Allah. Alladhina, hawa ni watu ambao safat nufusuhum lillahi, nafsi zao zimekuwa safi kwa ajili ya Mola wao. Mola wao yuko nyoyoni mwao, wanamuona kwa jicho la moyoni, wanamsikia kwa masikio ya moyoni. Kwa hiyo wanamheshimu na kumtii, kama lile suala au masuala aliyouliza Jibril alayhi salam kwenye hadithi ndefu aliyoisimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Saidna Umar kasimulia hadithi, anasema bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh tala alayna rajulun shadidu bayadu thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahadun. Alituchomozea tu wakati tumekaa sisi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja aliyekuwa kavaa nguo nyeupe sana na nywele zake kichwani nyeusi sana, kijana bimaana kaja na sura ya mtu kijana, ana mvi, nywele nyeusi, alafu nadhifu, kavaa nguo nyeupe. La yura alaihi atharu safari, haonekani na athari ya safari. Wala yaarifuhu minna ahadun, na katika sisi tuliokuweko pale hakuna anayemjua hata mmoja. Kafanya uchunguzi wake Omar, akaona katika sisi tuliopo hapa hakuna mtu anayemjua huyu mgeni. Halafu hakuja kwa njia ya kawaida kwamba wamemuona akaweka farasi wake nje, kaingia msikitini, akaja mpaka alipo kwa Mtume, asema tala alaina, katuchomozea tu ghafla tunamuona huyo hapo. Rajulun, mtu mwanamme, shadidu bayadhi thiyabi, umekwenda mno weupe wa nguo zake, shadidu sawadi shari, na umekwenda mno weusi wa nywele zake. La yura alaihi atharu safari, haonekanwi na athari ya kuwa huyu mtu alikuwa yuko safarini, katoka safarini, labda ana majasho, ana hema, ana vumbi, haonekani athari ya kwamba huyu mtu anatoka safari, yuko tu fresh, wanamuona. Wala yaarifuhu minna ahadun, na katika tuliokuwepo hapo hakuna anayemjua hata mmoja, ukimwacha Mtume.
Wale wanafunzi wa Mtume hakuna alokuwa anamjua. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, akaelekeza magoti yake kwenye magoti mawili ya Mtume. Yani huyu mgeni kaja kukaa mkao ambao kamkuta yule Mtume kakaa, na yeye akakaa mkao ule ule. Kwa hiyo magoti ya Mtume na huyo mgeni yakawa yameelekeana, wanatazamana. Fadhalla yasalu, mgeni akaanza kuuliza maswali yake. Akaanza kuuliza, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil Islam, hebu nijulishe Uislamu. Qala, Mtume akasema, alislamu, Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwanza ni kushuhudia kuwa hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Watuqima sala, baada ya hilo la pili udumishe sala. Watuutia zaka, na la tatu utoe zaka. Watasuma Ramadhana, na mwezi wa Ramadhani ufunge. Watahuja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na la tano uikusudie nyumba ya Allah iliyoko Maka, yani Al-Kaaba, utakapopata uwezo wa kufanya hivyo. Haya mambo matano akaambia huu ndo Uislamu. Kifiki hizo tunaziita arkanul Islami, nguzo tano za Uislamu. Qala sadaqta, yule mgeni aliyeuliza swali baada ya kupata hiyo jawabu akasema sawa, umenijibu ndivyo, umepatia. Omar msimuliaji anasema faajibna liman yasal wa yusaddiqu, si tukamshangaa huyu mtu yeye ndo anauliza alafu anasadikisha, yani yeye ndo anajifanya mwalimu. Alivyoanza kuuliza wakaona labda ndo kaja anataka kuujua Uislamu asilimu, lakini baada ya kujibiwa kachukua daraja ya mwalimu, anasema umenijibu sawa. Omar anasema sisi sote tukataajabu, huyu mtu yeye ndo kauliza halafu anasahihisha anasema ni sawa. Qala, akauliza swala jingine, fa akhbirni anil imani, Uislamu umenijibu sawa, sasa hebu nijibu kuhusu imani. Nini imani? Qala, Mtume akamwambia, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Akamtajia zile nguzo sita za imani, ni kumwamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake na siku ya mwisho, na kuamini kadari ya Allah kwenye mambo ya kheri na ya shari, yote yanatoka kwa Allah. Qala sadaqta, yule muulizaji akasema na hili umenijibu sawa, umesema ndivyo. Qala, mgeni akauliza baada ya kujibiwa maswali yake mawili, la tatu kauliza, fa akhbirni anil ihsani, hebu nijulishe kuhusu ihsani. Nini ihsani? Qala, Mtume akamwambia, al-ihsanu an ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni kufikia kiwango we mtu unamwabudu Mola wako kama unaonana naye, kama unamuona vile, japokuwa kwa uhakika humuoni, lakini uhakikishe yeye wewe anakuona. Hiyo ndo ihsani. Unafikia kiwango vile unavyomtumikia Mola wako, kaamrisha unatii, kakataza unaacha, kahamasisha jambo unahamasika we mwenyewe, unakutwa ni mtu mwenye kuhamasika na mambo ya kheri. Kuna mambo kaonya, unachukua tahadhari. Ukiishi hivi umefikia kiwango cha ihsani. Yani we unajihisi Mungu wako mnaonana. Asije akaniona ninafanya jambo baya, hata nitamkera, hata nikasirikia. Kwa hiyo kama Mola wako mnaonana, uishi hivyo, japokuwa kwa uhakika humuoni weye, lakini wewe una uhakika yeye anakuona. Hiyo ndo hii ambayo imezungumzwa hapa. Kama unasali, Mtume amesema idha qama ahadukum ala musallahu fa innama yunaji rabbahu min warai hijabin, mmoja wenu anaposimama juu ya msala wake anasali, aelewe kasimama na ananong'ona na Mola wake nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia ni kwamba wewe humuoni, wewe humuoni. Kama baina ya macho yako na yeye kuna pazia, hili pazia tu ndo limekufanya wewe usimuone, lakini uhakikishe yeye anakuona. Ukifikia kiwango hichi, huhitaji kuwekewa polisi wala wafuatiliaji wapelelezi. Wewe mwenyewe utakuwa na maadili mazuri, kwa sababu yule ambaye unamuogopa, unamuheshimu na kumtii, una hakika anakuona popote ulipo. Haathiriwi na kiza wala mwangaza, usiku wala mchana, kwake yeye sawa sawa. Hiyo ndo daraja ya mtu anaitwa muhsin, na wanaoishi hivyo ndo wanakuwa muhsinin, wamefikia kiwango cha ihsani, wanakuwa ni watu wema, waadilifu, waaminifu, wa kweli. Ni raha iliyoje kuishi na watu kama hawa duniani, lakini wanakuwa ni nadra kupatikana, wachache, na maeneo mengine wanakosekana kabisa, hawapo. Sasa jambo la sala ni kubwa, isipokuwa kwa hawa khashiin ambao ndo wamefikia kiwango kizuri cha ihsani. Alladhina ni watu ambao yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim ya'taqiduna i'tiqadan jaziman, wanaitakidi itikadi yenye uzito, la yukhalijuhu shakun, itikadi yao kuhusu Mola wao haina shaka yoyote. Unajua hapa naonekana, hapa nitakera, hili jambo linapendeza, siwezi kuliacha, nitalifanya kwa sababu ninayemfanyia anapenda. Huyu ndo mtu mzuri. Huyu kwake swala si jambo gumu wala sio zito hata kidogo. Lakini kwa asiyekuwa na sifa hizi, swala ni ibada moja nzito, ngumu mno. Tena jengine, baada ya kuwa na hiyo ihsani, wa annahum mulaqu rabbihim, wanajua annahum mulaqu rabbihim, kwamba wao kuna siku watakutana na Mola wao. Leo wanajua anatuona, lakini wanajua kuna siku tutakutana naye kwa ajili ya tathmini, hisabu na malipo. Yani maana yake yadhunnuna annahum sayalqauna rabbahum yawma alba'thi, wana hakika kwamba watakutana na Mola wao mlezi siku ya kufufuliwa. Fayuhasibuhum ala a'malihim, wakikutana naye atakwenda kuwafanyia mahisabu juu ya amali zao walizofanya hapa duniani. Ndo hizi hizi, kauza, kafanya biashara, kanunua, kakopa, kajenga, kalima, kafanya hivi, kaongea na watu mazuri na mabaya, zote ni amali, zikiwa za kheri au za shari. Anajua mtu kuna siku nitakutana na Mola wangu, atanifanyia mchanganuo wa kila nilichokifanya hapa duniani. Wa annahum ilaihi rajiun, na wana uhakika kwamba kwa Mola wao siku moja watarudi. Ai, maana yake yadhunnuna anna maadahum ilaihi yaumaddin, marejeo yao, japo sasa wako duniani, lakini wakiondoka duniani marejeo yao ni kurudi.